Chagua ili tuitwe watoto wako kwa kazi maalum ya kuwa wanafunzi, ya kuwa believers, waamini, ya kuishi maisha yanayodhihirisha ufalme wako, kuwa mashahidi na mashuhuda ya ufalme na ukombozi na wokovu, maisha ya imani, maisha ya matarajio, maisha yenye furaha, maisha ya watu ambao wanajua kwamba upo upande wa pili ambao ni mahali salama zaidi kupita ulimwengu huu tunavyouona. Jioni ya leo Bwana, ufungue macho yetu, macho yetu yatiwe nuru ili tuweze kuona na tuweze kupambanua. Hivyo Bwana, huisha fahamu zetu. Tunauishwa vipi? Ni kwa neno lako. Kila neno tunalolisoma likawe pumzi, ukalipulizie pumzi ya uhai, ili Bwana neno hilo, ikiwa mstari mmoja, ikiwa ukurasa mzima, ikiwa sura moja ama tatu, Bwana, kila neno lenye pumzi yako likafae kwa mafundisho, likafae kwa kutujenga. Hivyo Bwana, tusaidie watumishi wako Bwana watakapohubiri neno hili katika madhabahu hii nzuri ya Mahanaim, kukawe na connection kati ya kinywa cha mhubiri wetu, kinywa cha mchungaji wetu na watumishi ambao Bwana wanatuhudumia. Kukawe na connection kati yao na sisi, lakini pia kukawe na uthibitisho, muhuri wa upatanisho na fungamano la ulimwengu wa roho kati ya jina lako na watumishi wako, ili Bwana chochote watakachokinena na yeyote watakayoyasema katika madhabahu hii, yeyote atakayotamka kwetu sisi, ikawe ni udhihirisho. Kusiwe na adui yeyote au pingamizi lolote litakalosimama katikati kuzuia ile baraka inayoachiliwa kutoka katika madhabahu nzuri ya Mahanaim. Pazia likapasuke kama pazia la hekalu lilivyopasuka. Kusiwe na uzuio la namna yoyote. Kila neno litakaloachiliwa likafike, likapenye katika maisha ya waamini na wale watakaolisikia neno lako, na ikalete badiliko halisi, badiliko lisilo na mawaa, badiliko litokalo moyoni la mtu na Mungu wake. Wokovu ni mtu na Mungu. Hivyo Bwana, kusiwepo namna yoyote ya unafiki ama kujionyesha, bali Bwana, kama ni tutasema kama Paulo alivyosema, kama ni kufurahia, kama ni kujipongeza, kama ni kujidai, tukajisifu ya kwamba tumemjua huyo Bwana, tukajisifu ya kuwa jina letu limeandikwa mbinguni, tukajisifu kwa kuwa sisi tumechaguliwa na wewe, tumewezeshwa na wewe. Hivyo Bwana, tukainue bendera yako juu, tukalisifu na kulitukuza jina lako, tukaseme Abba Father, Baba Mtakatifu uketie mahali pa juu, ni wewe uliyefanya. Hata jioni hii ya leo unakwenda kufanya, unakwenda kutenda, unakwenda kubadilisha, unakwenda kuinua, unakwenda kugeuza, unakwenda kufanya kitu kipya katika maisha yetu. Tunafungua mioyo yetu, tuko tayari kusikia. Useme nasi Bwana, uzungumze nasi, useme na mioyo yetu, uzungumze na roho zetu. Nafsi yetu inakutamani na mioyo yetu ina shauku, ile kiu ya ndani, hamasa, tamanio la kukuona, la kutamani kuketi pamoja na wewe, ile shauku kama ya Petro akasema, Bwana, inatupasa kujenga vibanda vitatu tukae hapa, kwa sababu tulichokiona ni zaidi ya kitu cha kawaida. Lakini Bwana ukasema, mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu, na mtu akilipokea neno langu kama mtoto mdogo, akiamini kwa moyo wake, wewe Yesu Kristo na Baba Mungu mtafanya makao ndani yake. Hivyo Bwana, tunaamini mioyo yetu ni hekalu takatifu na miili yetu ni Mahali ambapo Bwana inaonyeshwa ishara ya makao, hakuna kitu kichafu kitakachopatikana kwenye miili yetu wala kwenye mioyo yetu. Tusaidie Bwana, neno lako lasema heri mtu yule aendaye na aketie katika watu wenye haki. Heri mtu yule asiyeketi katika mabaraza ya watu wenye mizaha. Hivyo Bwana, tuepushe na kila aina ya uchafu, ututetee na utuepushe na ile dhambi zinazotuzinga kwa wepesi, makosa ya faster faster, dhambi zituzingazo kwa wepesi, tunajikuta tumeangukiwa, because we all fall short of your glory. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako, lakini Bwana, kwa neema yako unaturejesha. Hata jioni ya leo kuna roho ya urejesho, unaturejesha kundini. Kama mwana mpotevu alikwenda huku na kule, lakini Bwana ukamrejesha, baba yake akampokea, akampa nafasi nyingine. Maana wewe Bwana ni Mungu wa rehema, unatupa nafasi ya pili. Jioni hii ya leo tunaimarishwa na neno lako kama Warumi 8 inavyosema, basi hakuna hukumu ya dhambi juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Neno hili linatufariji sana, linatupa ujasiri wa kusema basi tuseme nini juu ya hayo? Bwana Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Inakwenda mbele inasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia kwa mambo yote pamoja naye? Ni nini Bwana tuombe tusipate kutoka kwako? Ni ugonjwa gani tusiombe ukaponwa, ukaguswa na ukaondoshwa? Ni shida gani ambayo Bwana tukiingia mbele ya uso wako tukashindwa kutatuliwa? Ni kitu gani? Ni boriti gani? Ni ngome gani Bwana ambayo haiwezi kuangushwa? Ni ukuta gani usiobomoka mbele ya utakatifu wako? Ndio maana Bwana, tunaposogea katika kiti chako jioni ya leo, tunajua tunapata uthibitisho kwamba wewe ni Mungu na unaweza kufanya. Maana tangu unatabiriwa, Isaya anatabiri miaka 700 kabla ya ujio yako, alisema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho, na ufalme wa Mungu uko mabegani mwake. Na wewe ndiye mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, na ni mfalme wa amani. Hata jioni ya leo unatupatia amani, na unasema amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Inapita akili za kibinadamu, inapita fahamu zetu, inapita our life experience, inapita upeo wa fahamu na akili za kibinadamu. Ni zaidi, unapenya kama moto, una spidi zaidi ya radi, unakwenda kwa kasi zaidi ya umeme. Maana pendo lako Bwana liko karibu yetu kuliko ngozi ya miili yetu. Pendo lako liko karibu yetu kuliko mishipa ya damu yetu. Pendo lako lipo karibu yetu kuliko vinyweleo vya miili yetu. Wewe upo karibu yetu zaidi ya mifupa ya miili yetu, na unajua kila kitu kinachopitia katika maisha yetu. Maana kwa neno lako vyote vilifanyika, vyote uliviumba na vilifanyika kwa neno lako. Unajua kuketi kwetu na kuondoka kwetu. Umetuzunguka nyuma na mbele na ukatuwekea mkono wako Bwana. Hakuna neno ulimini mwetu usilolijua. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana upendo wako na ndivyo unavyowazunguka watoto wako Bwana. Hata leo tunasema, tunaungana na mwimbaji anasema, huku na huku kama mawimbi, upendo wako Yesu unatuzunguka. Kila tukipeleleza ndani ya mioyo yetu tunachoona ni upendo wako. Kila tukichunguza huku na kule tunachoona ni upendo wako. Kila tukigeuka kulia kushoto tunachoona ni tabasamu lako, tunachoona ni uthibitisho wako, ni hakikisho la neema na patanisho la wokovu katika utukufu wako. Katika ibada hii Bwana, tamalaki na utuongoze. Tutaongozwa na wewe usiku na mchana. Yesu rafiki wa heri, Unatukumbusha Kalvari kila tunapokuona. Unapotokea katika mafunuo, katika neno lako, tunamuona Yesu wa Kalvari, Yesu aliyejitoa dhabihu. Neno linasema ingawa alikuwa sawa na Mungu, lakini alijishusha, alijinyenyekeza, akashuka kwa lebo ya mwanadamu, akawa akafanyika dhambi kwa niaba yetu. Kila tunapofunga macho yetu tunamuona Yesu wa Kalvari. Hata jioni ya leo tunamuona Yesu wa Kalvari, Yesu ambaye ni mponyaji wetu. Tunasema asante Bwana, tunaunganisha mikono yetu, tunakupigia makofi, tunakukaribisha katika ibada hii. Tunasema Bwana, karibu mfalme, tamalaki mfalme, thibitika ndani yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ongeza makofi mengi kanisa. Haleluya, haleluya. Muinue tena kwa makofi mengi. Jinsi unavyomuinua ndivyo anawavuta wengi. Alisema kama nikiinuliwa juu nitawavuta wengi. Anawavuta wengi jioni ya leo katika utukufu wake. Haleluya. Unaweza ukamsalimia jirani yako aliye karibu, hata kama yuko mbali, mpungie mkono, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Ni neema nyingine kukuona tena katika Jumatano hii. Bwana akubariki. Amen. Na kama sio lazima sana, sogea. Unaweza ukasogea mbele, ukachukua viti vya mbele. Sio lazima sana kukaa huku. Tafadhali chukua hatua ya mbele. Kuna viti hivi mbele ni kwa ajili yako. Neno likitoka unalipokea moja kwa moja na ni rahisi kuhudumiwa na watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Ubarikiwe. Amen. Tufungue tenzi namba 144. 144. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Tumwambie Bwana tuinue kwa imani, tuzidi kusonga mbele. Namba 144. Haleluya. Tuimbe wote. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe. Sema tena, mbele, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, Bwana, e Bwana
Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Nisikae duniani,
Nisikae duniani asumbua shetani.
Oh my God.
Natazami la mbinguni nitafika kwa imani.
E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Nataka nipandishwe,
Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nikishishwe.
Haleluya,
E Bwana unipandishe.
E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
E Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
E Bwana
Yes, Lord.
uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana unipandishe kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana,
Kanisa lote unaweza kumwambia Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani.
Inua sauti yako mwambie Bwana nisimame. Siku tatu hizi zilizo mbele yetu tumwambie Bwana. Yera mama sheteleko ira mama.
E Bwana,
Yera baba jedele.
E Bwana uniinue kwa imani. Wewe unipendaye leo kuliko jana. Yesu, Yesu, nipandishe juu sana.
Zaidi ya mawingu. Ee Bwana. Oh, Jesus. Kwa imani nisimame, nipande milima au yeah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunanyenyekea mbele za uso wako. Ninaomba utusamehe, utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Baba, mahali popote tulipokukosea, ninakuja Baba mbele za uso wako, ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase. Kila mmoja wetu katika kusanyiko hili, na yoyote ambaye ajaye katika kusanyiko hili, na yoyote ambaye hatafika lakini kwa jinsi ya imani amejiungamanisha na kusanyiko hili. Baba, ninaomba toba, ninaomba utusamehe, ututakase kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, leo ikiwa ni siku ya kwanza katika zile siku tatu ambazo Baba umetupa kama kanisa ili tuweze kufunga na kukuomba wewe, na ni siku ya tatu kati ya zile siku tano ambazo umetupa watumishi wako ili kusimama kwa ajili ya kanisa lako. Baba, ninakusihi, ninanyenyekea mbele za uso wako. Baba, ninaomba uonekane katika siku hii ya leo, ili Baba uweza wako na nguvu zako zikadhihirike katikati yetu. Ninakusihi Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uwepo wako, uwezo wako usipunguke katikati yetu Baba. Twende kwa nani isipokuwa wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, uliyetuumba kwa sura na mfano wako, uliyeiumba dunia Baba na vyote vilivyomo.
Yes.
Tunanyenyekea mbele za uso wako jioni hii ya leo. Baba, leo hii ni siku ya kwanza. Baba, tunaomba tupe neema, maana siku ya kwanza itatoa mwelekeo ya siku zijazo. Baba, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba Mungu Mwana, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Eneo hili Baba nalifunika kwa uwepo wa damu ya Yesu Kristo. Eneo hili Baba nalizingira kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Ninasimamisha kila kazi za adui, ninavunja na kuharibu kila mipango ya kuzimu kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kila roho ya kuzimu ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Amen.
Amen.
Amina. Mungu atubariki. Naomba tukae.
Amen.
Ila kwaya naomba mjiandae, nitasoma maneno machache na nitaelezea kwa ufupi ili tuweze kupata muda wa kuomba. Na natamani kabisa kuona kwaya mkituongoza kulifungua anga ili tuweze kuingia katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana. Unajua wakati wa maombi ni wakati wa neema ya Mungu. Unaweza ukajiuliza kwa nini mwingine hajapata nafasi ya kufika. Hajapata neema ya Mungu.
Amen.
Wewe uliyefika umepata neema ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo simama katika zamu yako na uyatimize mapenzi ya Mungu.
Amen.
Usijiulize kabisa wala usihofu sijui yuko wapi mwingine na nini. Hapana. Sisi ndio Mungu aliyetupa neema. Yaani sisi ndio tuliochaguliwa. Yaani sisi ndio tunatosha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mungu akubariki sana. Hata mkulima, huwa wakulima wanalima, mkulima unakuta mmoja ama wawili watatu, lakini walaji wanakuwepo wengi. Kwa hiyo leo acha sisi tulime. Bwana atakapoachilia baraka zitaenda kwa wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama vile ambavyo unafahamu, sisi wachungaji tumekuwa hapa toka mwanzo kabisa wa wiki hii Jumatatu tukimuomba Mungu kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya kanisa, na tumemwona Mungu akitutia nguvu, akitusaidia na akiwa pamoja na sisi kabisa. Kwa hiyo leo ni siku ambayo sisi kama kanisa sasa tumeungana pamoja, leo ikiwa ni siku ya kwanza, lakini kesho pia tutakuwa hapa, itakuwa ni siku ya pili, na Ijumaa tutakuwa hapa, itakuwa ni siku ya tatu. Lakini kwa sababu Ijumaa tutakuwa hapa jioni, usiku wake hatutakuwa na mkesha. Kwa hiyo tutakapokuwa tumemaliza ile ibada kwa ajili ya kufunga na kuomba, tutaondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kufungua, na tutaendelea kumtukuza Bwana na tutaonana hapa Jumapili kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Wale wenye majukumu ya Jumamosi watakuwepo Jumamosi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo naomba nitasoma maandiko machache, na lengo la siku hizi ni kufunga na kuomba, lakini hatuwezi kuomba bila kujenga msingi. Kwa hiyo ni vizuri kabisa tukajenga msingi kwenye neno la Mungu. Na wewe ambaye uko katika magrupu, kuna maandiko ambayo tuliyatuma pale, maandiko mawili. Nani ambaye ameyaona hayo maandiko? Nani ambaye ameyaona kwenye grupu? Hata kwenye grupu hujaingia? Umeona? Au MB kidogo wiki hizi na nini? Ungepiga simu tungekuongezea MB. Kuna maandiko ambayo tuliyatuma hapo mawili. Maandiko gani uliyaona? Maandiko gani? Nini? Maombolezo. Maombolezo 1 30 na 33. 31 mpaka 33 au 33. Amen. Na andiko lingine lilikuwa Mambo ya Nyakati sura ya 7. Naomba sasa uende hapo. Mambo ya Nyakati sura ya 7, naomba uende hapo. Hatutakuwa na mambo mengi, tunataka tujenge msingi alafu tumuombe Mungu. Kwaya, ninaomba mjiandae vizuri kabisa. Yaani kama ni toba, ombeni toba ya kutosha ili muweze kutuongoza vizuri. Maombolezo sura ya 7. Maombolezo sura ya 7. Tuanzie mstari wa 14. Mstari wa 14. Maombolezo 7 mstari wa 14. Nafikiri tutakuja mpaka mstari wa 16. Kama uko na Biblia, natamani ufungue kabisa Biblia yako. Iwe ni Biblia kwenye iPhone, iwe ni Biblia kwenye iPad, iwe ni Biblia ya kwenye simu, iwe ni Biblia ya kitabu, iwe ni Biblia yoyote, natamani ufungue kabisa ili tuweze kusoma pamoja. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili ni kitabu cha Agano la Kale, huku mwanzoni mwanzoni, sio mbali sana, kama kitabu cha 7 cha 8 hivi. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili. Kuna Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili. Umefika hapo? Umefika Mambo ya Nyakati sura ya 7 kuanzia mstari wa 14. Umefika? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tuweke nukta kwanza hapo. Neno la Mungu linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Unaweza ikawa ni mtu wa Mungu lakini hujaitwa kwa jina la Mungu. Ndio maana nikakwambia sisi ambao tumefika sio kwamba ni bora, ila ni kwa neema. Tumeitwa kwa jina la Bwana. Mungu akasema wakiitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Kujinyenyekeza, kujinyenyekeza ni Kiswahili ambacho kinaeleweka. Amen, kinaeleweka. Kujinyenyekeza kwa Mungu. Maombi yako ya aina nyingi ama ya staili nyingi, lakini maombi haya Mungu anatuelekeza ni ya kujinyenyekeza, sio maombi ya vita. Ni maombi ya kujinyenyekeza, maombi ya kumsihi Mungu. Unaenda kumwomba Mungu ukiwa na unyenyekevu, ukiwa na utulivu, ukiwa una hoja. Maombi haya hayahitaji fujo sana ama mbwembwe nyingi sana, ila yanahitaji hoja.
Kumbuka kwamba tunaomba kwa ajili ya kanisa. Tunaomba kwa ajili ya nini? Tunaomba kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo tunahitaji hoja za msingi kwa Mungu kwa ajili ya kanisa. Ngoja nimalizie kwanza hapo mstari, twende mstari wa 15. Mstari wa 15. Anasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Tukitubu tukajinyenyekeza, Mungu anasema macho yake yatafunguka na masikio yake yatafunguka, atasikia yale ambayo tutakayo kwenda kuomba kwa ajili ya kanisa. Najua sisi ni watu ambao Mungu ametupa neema ya kuwa mlengo wa maombi ya vita, lakini leo tutakuwa zaidi kwenye mlengo wa maombi ya kunyenyekeza mbele za Mungu. Mungu ametuahidi sisi ambao tumeitwa, tukijinyenyekeza atafungua macho yake na masikio yake, atasikia maombi yatakayoombwa mahali hapa. Mstari wa 16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako macho yangu na moyo wangu daima. Mungu ametuahidi, ameichagua nyumba hii ya kanisa la Mahanaim. Anasema moyo wake utakuwa huko daima. Lakini ili moyo wake uwepo huko daima, tunatakiwa kujinyenyekeza na kuomba. Iko hivi, nilikwambia tunaposema tunaombea kanisa, unajua kuna mwingine anaweza kusema tunaliombea kanisa, mimi simo miongoni mwao. Mimi nilifikiri mchungaji tutafunga na kuomba kwa ajili ya kutuombea sisi waumini. Amewaza vyema, lakini atakuwa amekosea. Tunaposema tunaliombea kanisa, ikiwepo na wewe mwenyewe ndani ya kanisa. Nikakupa mfano ambao nikakwambia ni watu tu katika kutokujua huwa tunasema kwamba serikali hii imefanya vizuri ama serikali hii imefanya vibaya. Lakini Kiswahili sahihi ama mtazamo sahihi itakuwa tuseme serikali hii tumefanya vizuri ama tumefanya vibaya. Yaani mimi na wewe tukiwa ni mojawapo ndani ya serikali, lakini tunao viongozi wa serikali wa ngazi tofauti ambazo tumewapa kwa kuwachagua ama wameteuliwa. Lakini tunapokuja kulihusisha serikali na sisi ni miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kanisa, hatuwezi kusema kanisa limefanya vibaya, limefanya vizuri. Kanisa tumefanya vizuri, tumefanya vibaya. Yaani ikiwa mimi pamoja na wewe ni miongoni mwao. Kwa hiyo tunaposimama leo hii kuliombea kanisa, tunajiombea na sisi wenyewe. Ngoja nikupe mfano huu. Yaani kuna vitu ambavyo hauwezi ukavipata Tanzania kwa sababu ndivyo Tanzania ilivyoumbwa. Sijui kama unanielewa. Yaani vitu hivyo huwezi ukavipata Tanzania kwa sababu hivyo ndivyo tulivyo sisi wa nchi yetu Tanzania. Yaani kuna vitu huwezi ukavipata kanisani kwa sababu ndivyo kanisa lilivyo. Namaanisha hivi, naona kuna watu hawajanielewa vizuri. Kwa mfano, ukawa una maombi na ukafunga na ukamwamini Mungu ili uende mojawapo nyumba yenye ghorofa 75 ama yenye ghorofa 30 ama yenye ghorofa 70, hauwezi ukaipata kwa sababu haiko Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiomba ili Mungu amsaidie Mtanzania mmoja ama kampuni moja ambayo itajenga gorofa la nyumba ya gorofa 70 ama 80, kwa maana hiyo utaweza kupanda gorofa nyumba yenye gorofa 70 ama 80 kwa sababu ipo Tanzania. Ninachomaanisha, unaweza ukawa unaomba jambo ambalo kanisa halina, lakini tukiungana pamoja tukamwomba Mungu akalitengeneza kanisa letu likawa kwenye viwango fulani, hata kile ambacho unachokiomba ama hitaji la moyo wako utalipata kanisani, kwa sababu kanisa lina kiwango cha kukupa. Nikwambie, ukitaka kwenda asilimia kubwa ya nchi za Ulaya ama na Marekani, ili ukapate umuone twiga ama umuone nyati ama umuone tembo, hautaweza kumuona kwa sababu nchi hizo hazina nyati wala tembo. Lakini ukija Tanzania ukiomba utapanda gari, utaenda Mikumi na Ngorongoro utawaona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hauwezi ukavipata Ulaya na Marekani kwa sababu nchi zao hazina. Sikiliza nikwambie, ili kupata jambo, ili kupata kile ambacho nakihitaji kwa Mungu, ile kanisa kama kanisa linategemea kabisa. Ngoja nikuongeze mfano mwingine. Unaona uchumi wa nchi za Afrika, wapo wananchi wa nchi hizi za Afrika wanakufa sio kwa sababu wamestahili kufa, ila wanakufa kwa sababu wamekosa matibabu sahihi ambayo yangewafanya wawe wazima. Lakini nchi za Ulaya na Marekani, nchi zilizoendelea, mpaka mtu afe ni kweli, yani imebidi. Lakini nchi kwa mfano hizi za Ulaya na Marekani, yani issue ya mwananchi kufa kwa ugonjwa wa malaria, yani ikitokea nafikiri waziri wa afya anaweza akajiuzuru. Lakini nchi maskini, nchi za Afrika, ndio ugonjwa ambao unaongoza kwa kuua watu, kwa sababu nchi zetu hazina uwezo. Our country there is no capacity ya kuweza kuhakikisha kusekiwa kwamba raia zake na wananchi wake tunakuwa kwenye safe kwa sababu ya uchumi mdogo. Hivyo ndivyo ilivyo hata sawa makanisa. Kanisa linaweza mtumishi wa Mungu anaweza kushindwa kumdeliver mtu kwa sababu kutokana na uwezo ama na kapasa ya grace, ule uwepo wa Mungu katika kanisa. Kwa hiyo tunapokutana pamoja kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa, tunamsihi Mungu ili yale mambo makubwa ambayo tunataka, miujiza na uponyaji na kadhalika na kufunguliwa, Mungu aweze kuachilia neema hiyo hapa kanisani, ili mtumishi wa Mungu atakaposema uwe mzima, basi uwe mzima, kwa sababu ule uwepo upo. Ukienda hospitali unahitaji kuchoma sindano na hospitali hiyo haina sindano, daktari anajua unatakiwa kuchoma sindano, lakini hospitali haina sindano, utakufa. Lakini ukija kanisani unataka kupona, una sickle cell, una kansa, una ukimwi, na uwepo wa Mungu upo kwa ajili ya kuponya. Mtumishi wa Mungu utakaposema pona, ule uwepo wa Mungu utatoka, utakuponya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuliombea kanisa kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu, kwa ajili ya mustakabali ama mwelekeo wa mambo yetu ya kiroho. Magari yapo ya aina nyingi, lakini yana viwango ama yana klasi tofauti. Ukipanda gari ambalo halina kiyoyozi, ukitaka kuwasha kiyoyozi hautapata kiyoyozi, hautapata AC kwa sababu gari halina. Lakini ukipanda gari lenye kiyoyozi, ukitaka kuwasha utawasha. Na ukisali kanisa ambalo lina nguvu za Mungu za kukuponya kwenye ugonjwa ulionao, mtumishi akiomba utapokea uzima. Huo ndio umuhimu wa kuliombea kanisa. Kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukajiombea mwenyewe mwenyewe, lakini kuna vile vitu ambavyo vinatakiwa kuombewa pamoja. Unaona leo hii Tanzania tunasifika kwa amani katika dunia Kwa sababu ya taifa letu lina amani, na ndio maana hata Watanzania tunaweza tukafanya mambo kadha wa kadha. Lakini nchi zingine, wananchi wengine wanashindwa kukaa kwa amani, kufanya maendeleo ya nchi zao kwa sababu nchi hazina amani. Sijui kama unanielewa. Naomba tumalizie andiko hili. Kwaya, naomba mjiandae. Naamini umenielewa sana. Naomba niongeze tu andiko hili kutoka Yeremia 29, Yeremia 29, Yeremia 29, Yeremia 29, Yeremia 29, mstari kuanzia wa 11. Tuanze hapo 11. Tutaenda nafikiri mpaka mstari wa 14 na moja kwa moja tutaingia tayari kwenye kuanza kumwimbia Bwana ili tuweze kwenda kwenye maombi. Mstari wa 11 imeandikwa, maana nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kumbuka huku Mambo ya Nyakati tutakuwa kujinyenyekeza. Tukishajinyenyekeza, Mungu anatuwazia mawazo mema. Mungu anatuwazia nguvu za uponyaji. Mungu anatuwazia nguvu za kutufungua kwenye vifungo mbalimbali. Mungu anatuwazia kwenye vifungo vya utajiri. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Lakini anasema mstari huo wa 12, tuendelee. Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Kwa hiyo inatakiwa tuende na kuomba. Ndio leo tumekaa hapa ili tumuombe Mungu, tumuite Mungu. Mstari wa 13 anasema nanyi mtanitafuta na mtaniona, mtakaa mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo nakuomba kwenye maombi haya, fungua moyo wako wote. Tumtafute Mungu kwa ajili ya kanisa letu la Mahanaim Tanzania. Ile miujiza ambayo tunaiamini kutoka kwa Mungu, tumsihi Mungu ili Mungu aachilie uwezo wake hapa kanisani wa kuweza kupokea hiyo miujiza. Mstari wa 14, kwa neema ya Mungu utamalizia. Naomba usimame tunapoimba tenzi hii ya 67. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Bwana uliyewaita.
Tulijue, tupe na roho
Yes. Yes, open your heart, open your heart.
hayatakuwa ya bure ya maneno yako
Jioni ya leo Bwana,
neno lako tulijue, tupe na roho yako
Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
hayatakuwa ya bure ya
Anza kumwomba Mungu toba. Muombe Mungu toba.
maneno yako.
Omba toba kwa Mungu, omba toba kwa Mungu. Omba toba kwa Mungu, omba toba kwa Mungu. Endelea kuomba toba kwa Mungu. Usiombe kwa ajili yako tu, ila omba kwa ajili ya kanisa. Kwaya watakuwa wanatusindikiza kwa taratibu namna hiyo. Omba toba, omba toba mbele za Mungu.
Telemosa
Shatira marabu shakayandirebi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, nanyenyekea mbele za uso wako na kusihi Baba utusamehe. Baba ninaomba, Baba ninaomba utusamehe.
Yepranos kaprendile mamantolo koprananda
Sisi kanisa la Mahanaim tunakuja mbele zako Baba, ninaomba utusamehe. Baba ninaomba ututakase katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Shalama sato.
Jioni ya leo sisi ndio uliotuchagua kusimama Baba kwa ajili ya kanisa mahali palipobomoka Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba utusamehe Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tazama, wewe ni Bwana
Baba ninaomba utusamehe, Baba ninaomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa wote wenye mwili.
Baba tunatubu, Baba tunatubu. Omba toba mbele za Mungu, omba toba mbele za Mungu, jinyenyekeze mbele za Mungu, jinyenyekeze mbele za Mungu.
Je,
Baba naomba toba, Baba naomba utusamehe.
gumu lolote
Baba, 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 tunaomba utusamehe Baba, tunaomba utusamehe Baba, ninaomba utusamehe Baba katika jina la Yesu.
usilo liweza.
Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba turehemu, turehemu Baba. Baba katika jina la Yesu.
Tazama,
Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 Baba imeandikwa kuanzia mstari wa 14, watu wako tukinyenyekeza, tulioitwa kwa jina lako Baba, tumeitwa kwa jina lako, ninaomba utusamehe, ninaomba utusamehe Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tusamehe Baba, tusamehe Yesu Kristo.
wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, gumu lolote
Baba tusamehe, tusamehe Yesu Kristo, tusamehe Yesu Kristo. Baba shanda la bo shike kiribira bo shanteleba.
usiloliweza.
Baba tusamehe, tusamehe Yesu Kristo, tusamehe Yesu Kristo, tusamehe Baba, tusamehe Yesu Kristo.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
Yes, tusamehe Baba. Tunaomba toba kwa ajili ya kanisa, kanisa la Mahanaim.
liweza?
Taratibu kabisa kwaya, Mungu akubariki sana. Endelea kunyenyekea mbele za Bwana, endelea kunyenyekea mbele za Bwana.
Je,
Kwaya wanatusindikiza taratibu mbele za Bwana. Baba ninaomba tusamehe. Baba ninanyenyekea mbele za uso wako. Ninaomba Baba toba kwa ajili ya kanisa. Ninaomba Baba utusamehe. Baba katika jina la Yesu Kristo ninanyenyekea Baba, ninaomba toba, ninaomba toba Baba. Baba tunaomba kwa ajili ya kanisa. Ninaomba Baba utusamehe sisi kanisa la Mahanaim Tanzania, mahali popote Baba ambapo tumekwenda kinyume na wewe Baba. Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba katika jina la Yesu ninaomba utusamehe, ninaomba utusamehe Baba. Baba usituache, Baba usitupungukie. Baba tunakuhitaji, Baba tunakuhitaji. Ni wewe peke yako Baba, tunakuhitaji wewe. Baba twende kwa nani? Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye kimbilio letu Baba. Baba nanyenyekea mbele za uso wako. Ninaomba toba Baba, ninaomba toba Baba. Tusamehe sisi ambao umetusimamisha ili kuwachunga kundi hili Baba. Ninaomba toba kwa ajili ya wachungaji. Ninaomba Baba utusamehe. Ninaomba toba kwa ajili ya viongozi wa kanisa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba Baba, ninaomba toba Baba kwa ajili ya waumini wa kanisa. Baba tusamehe, Baba tusamehe. Baba tuko mbele za uso wako. Baba turehemu, Baba tutakase Baba katika jina la Yesu. Tunanyenyekea mbele zako Baba, tunanyenyekea Bwana. Baba turehemu, Baba tutakase, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba turehemu katika jina la Yesu. Ninaomba Baba tusamehe, tunaomba toba Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba tunaomba toba kwa ajili ya madhabahu, tunaomba toba kwa ajili ya kanisa katika jina la Yesu. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba mbele za Bwana. Jinyenyekeze, jinyenyekeze.
Wakinyenyekeza mbele zake atasikia maombi yetu. Baba, tunaomba toba, tunajinyenyekeza mbele zako, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, mahali popote tulipokukosea Baba, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Baba, tunatubu dhambi Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Mahanaim Tanzania, tunaomba utusamehe Baba, tunaomba toba Baba, katika jina la Yesu. Mahali popote tulipoenda kwa akili zetu, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase Baba, katika jina la Yesu Kristo. Sisi kama kanisa Baba tunasimama mbele zako, tunaomba rehema Baba, tunaomba toba Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote tulipokuhuzunisha kwa maneno ya vinywa vyetu, kwa mawazo ya mioyo yetu Baba, tunaomba tusamehe hatua zozote tulizozichukua kinyume na mapenzi yako, tukakuhuzunisha wewe, tukaenda kwa akili zetu Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba rehema mbele za uso wako Bwana Yesu, tunaomba toba na msamaha mbele zako Yesu Kristo, Mungu wa rehema, Yesu Kristo, Mungu wa msamaha. Wewe ndio kimbilio letu Bwana Yesu, wewe ndio msaada wetu Bwana Yesu. Watoto wako tunanyenyekea mbele za uso wako majira haya, jioni hii ya leo Baba, tumepata neema hii ya kuja mbele zako. Tunautazama msalaba wa Yesu, tunatazama msalaba wa Yesu, Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uichukuae dhambi ya kanisa lako, uichukuae dhambi ya nyumba hii. Tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunaomba rehema juu ya madhabahu haya, tunaomba rehema juu ya nyumba hii, tunaomba rehema juu ya mshirika mmoja mmoja. Achilia rehema Yesu wa Nazareti, achilia msamaha Yesu wa Nazareti, achilia utakaso Yesu wa Nazareti. Ninaomba toba mbele zako Mfalme Yesu, ninaomba rehema mbele zako Mfalme Yesu. Wewe ndio kimbilio letu Bwana Yesu, wewe ndio msaada wetu Bwana Yesu, wewe ndio ngome imara kwetu Bwana Yesu. Twende kwa nani kwako kuna uzima tele, twende kwa nani kwako kuna msamaha tele, twende kwa nani kwako kuna rehema tele. Watoto wako tumetoka nyumbani, tumekuja madhabahuni ili kuomboleza mbele zako Bwana Yesu. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji utakaso wako. Achilia rehema juu ya kanisa lako Mfalme, achilia msamaha juu ya nyumba hii Mfalme, achilia utakaso Bwana, ukasikie tukuitapo Mungu wa rehema, ukasikie sauti ya baba huyu, sauti ya mama huyu, sauti ya binti huyu, sauti ya mtoto huyu, sauti ya kijana huyu. Achilia rehema Bwana Yesu, achilia msamaha Bwana Yesu, achilia utakaso Bwana Yesu. Damu ya Yesu Kristo itusafishe, damu ya mwanakondoo itutakase, damu ya msamaha ituoshe, damu yako Bwana Yesu ulioimwaga pale msalabani ukasema, Baba, hii ni damu ya msamaha, hii ni damu ya utakaso. Takasa kanisa lako Kristo, takasa madhabahu Kristo, takasa watumishi wako Bwana, takasa viongozi wa kanisa Bwana, takasa wamama wa kanisa, vijana wa kanisa, wababa wa kanisa, watoto wa kanisa hili. Yesu, tumeungana pamoja kwenye ulimwengu wa roho, tunaomba rehema Baba, tunaomba toba Baba, tunaomba msamaha Baba. Tuoshe, tusafishe kwa damu ya Yesu, tuoshe, tutakase kwa damu ya Yesu. Takasa nyumba yako Bwana Yesu, ili usikie tukuitapo. Takasa madhabahu ili usikie tukuitapo. Takasa watumishi wako ili tusikie tukuitapo. Takasa viongozi wa kanisa, tukusikie Bwana, tukusikie Bwana. Yesu Kristo Mungu wa rehema, Yesu Kristo Mungu wa msamaha, tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako Mfalme, mbele ya hema yako takatifu, mbele ya kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi. Tunaomba rehema Mfalme Yesu, tunaomba toba Mfalme Yesu. Baba, umesema ikiwa watu wako uliowaita kwa jina lako watajinyenyekeza, tumejinyenyekeza. Sikia sauti yetu Bwana, ponya nyumba hii Bwana, ponya madhabahu yako, takasa nyumba hii Baba, tuepushe na balaa zote, tuepushe na mikosi yote, tuepushe na mashambulizi yote, tuepushe na mkono wa adui, kwa rehema zako Baba, kwa msamaha wako Yesu, kwa utakaso wa damu yako Baba, katikati ya ghadhabu nyingi Kristo, kumbuka rehema, katikati ya mateso, katikati ya dhambi, kumbuka msamaha Baba. Tumetenda dhambi, tumetenda uovu, tumewaza mabaya, tunageuka na kutubu leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya msalabani, achilia rehema Bwana Yesu, achilia msamaha Bwana Yesu, achilia utakaso Bwana Yesu. Sikia sauti ya mama huyu Baba, sikia sauti ya binti huyu, sikia sauti ya kijana huyu, sikia sauti ya baba huyu. Tunaomba rehema Baba, tunakutazama wewe uliangikwa msalabani, tunakutazama wewe uliyemwaga damu yako pale Kalvari, ukasema hii ni damu ya msamaha, hii ni damu ya rehema, hii ni damu ya utakaso. Naitumia damu yako Baba kufanya upatanisho kati yako na kanisa lako. Naitumia damu yako Baba kufanya upatanisho kati yako na madhabahu yako. Naitumia damu yako Yesu kufanya upatanisho kati yako na watumishi wako. Naitumia damu yako Kristo kufanya upatanisho kati yako na viongozi wa kanisa hili. Tunaomba rehema Mfalme, tunaomba toba mwana-kondoo wa Mungu. Yohana akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, aichukuae dhambi ya kanisa, aichukuae dhambi ya watoto wako Bwana Mungu wa rehema. Umesema Bwana Yesu, yeye asemaye hana dhambi huyo ni muongo, wala kweli yako Kristo haimo ndani yako. Tumetambua Baba, ipo dhambi katikati yetu, upo uovu katikati yetu, na adui anatamani kumeza kanisa lako, adui anatamani kumeza watumishi wako. Tunageuka jioni ya leo kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo. Nageuka jioni ya leo mahali popote Kristo, kwenye kumbukumbu ya dhambi tunaomba rehema. Mahali popote Baba, kwenye kumbukumbu ya uovu tunaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana-kondoo. Ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya mwana-kondoo Yesu, ita damu ya utakaso, itakase madhabahu, itakase wachungaji, itakase washirika, itakase viongozi, itakase wababa wa kanisa, itakase wamama wa kanisa, itakase vijana wa kanisa, itakase watoto wa kanisa. Tunaitumia damu ya mwana-kondoo Yesu kuomba rehema mbele za Mungu na kuja kwako Baba kwa damu ya Yesu. Achilia rehema Baba, achilia msamaha Baba, achilia utakaso Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba toba mbele za uso wako. Achilia msamaha Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti, wanao tuko mbele zako, tunakuinulia wewe mikono yetu, tukiungana na makerubi pamoja na maserafi na watakatifu wote wenye moyo wa kupondeka, wenye moyo wa kutubu. Tunakuja kwako Baba, tunaomba rehema zako. Biblia inasema Mungu unakaa pamoja na watu waliotubu na roho zilizotubu. Nasi Baba tunaungana kwenye ulimwengu wa roho kufanya upatanisho, kufanya upatanisho, kufanya rehema, kufanya toba mbele za uso wako. Achilia rehema Kristo uliye hai, achilia rehema mwana-kondoo wa Mungu, achilia rehema Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Baba wa milele, uko tayari kusamehe, unasamehe maelfu elfu wakujiao usiku na mchana. Tazama Mahanaim Baba inakuja mbele zako jioni hii ya leo na hata usiku wa leo, kwenye ulimwengu wa roho tunageuka Yesu, tukiuliza rehema zako, tukiuliza msamaha wako, tukiuliza utakaso wako, tukiuliza usafi wa mioyo yetu. Achilia rehema Kristo Mfalme, achilia rehema Kristo Mfalme, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Kumbuka kazi ya msalabani, kumbuka kazi ya msalabani. Ulipigwa pale msalabani kwa ajili ya kanisa, ulimwaga damu msalabani kwa ajili ya kanisa. Ndilo kanisa hili hili leo linakuja kwako Baba kukuuliza rehema zako, kuuliza msamaha wako, kuuliza utakaso wako. Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana-kondoo, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu, damu ya utakaso, damu inenayo mema ianze kunena mema juu ya madhabahu hii, juu ya madhabahu hii. Naisambaza damu, damu ya utakaso, naisambaza damu, damu ya utakaso. Hebu achilia damu ya Yesu juu ya hii madhabahu, hebu achilia damu ya mwana-kondoo ndani ya nyumba ya Mungu, damu ya msamaha, damu ya utakaso, damu ya urejesho, damu ya urejesho, damu ya msamaha, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nanyunyiza damu juu ya madhabahu, nanyunyiza damu kwenye viti vyote, nanyunyiza damu kwenye kila kona, kona ya kanisa hili, na iachilia damu, damu ya Yesu Kristo ikatutenge na kila uovu, ikatutenge na kila jambo lenye uwezo kutenga na nguvu zako Baba. Tunaomba rehema leo, tunaomba toba leo, tunaomba msamaha leo, tunaomba utakaso leo. Achilia rehema Bwana Yesu, achilia msamaha Bwana Yesu. Sikia sauti ya huyu mama, sikia sauti ya huyu baba, sikia sauti ya huyu binti, sikia sauti hii Baba. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema zako, katikati ya maovu kumbuka rehema zako, katikati ya mabaya mengi Baba Achilia rehema Baba, achilia msamaha Yesu, achilia utakaso. Damu ya Yesu, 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 damu itusafishe, damu itutakase, damu iturehemu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Yesu tunaomba rehema, kwa damu ya Yesu tunaomba msamaha, kwa damu ya Yesu tunaomba utakaso. Tusafishe Bwana, tutakase Bwana, turehemu Baba, kiasi cha wingi wa rehema zako utufutie makosa, kiasi cha wingi wa rehema zako tuondolee hatia, kiasi cha wingi wa rehema zako kumbuka msamaha, kumbuka utakaso, kumbuka rehema. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, watoto wako tumekusanyika mbele za uso wako jioni ya leo, tunaomba toba, tunaomba rehema. Usikumbuke Baba yale mawazo tuliyowaza kinyume na mapenzi yako, yale maneno tuliyotamka kinyume na mapenzi yako. Tunaomba msamaha leo, tunaomba rehema leo kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa milele, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, umejawa rehema, umejaa msamaha, umejaa utakaso. Tusikie wanao, tusikie wanao, tusikie wanao. Leo tumepatana ili kuomboleza mbele za uso wako. Leo tumepatana ili kuomba toba mbele za uso wako. Leo tumepatana kuomba msamaha mbele za uso wako. Takasa kanisa lako, takasa nyumba hii Baba, takasa viongozi wa nyumba hii Baba, takasa watendakazi wa kanisa hili Baba, takasa wa baba wote wa kanisa hili, wa mama wa kanisa hili, vijana wa kanisa hili na wachungaji wa kanisa hili Baba, kwa nguvu ya msamaha, kwa nguvu ya rehema, kwa nguvu ya utakaso wa damu ya Yesu, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Yesu, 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 Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti, kumbuka msamaha Baba, kumbuka rehema Baba, kumbuka utakaso Baba. Tunakuita Yesu, tunakuita mwana kondoo, tunakuita mtakatifu. Wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kimbilio letu. Tunaomba toba, toba na msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kumwomba Mungu toba, endelea kumwomba Mungu toba. Yes. We surrender to you, Lord Jesus. We as Mahanaim Church, we surrender to you, Jehovah. Yes, Lord Jesus. We as Mahanaim pastors, we surrender to you, Lord Jesus. All Mahanaim leaders, surrender to Jesus. All Mahanaim members, surrender to Jesus. Yes, Jesus. We ask your mercy. We ask your favor. Let your power flow. Let your power deliver us, Lord Jesus. We surrender to you, Lord Jesus. We ask your mercy. We ask your favor.
Oh, Jesus,
Tunaomba tukuone wewe Bwana.
to Jesus,
Tuone uwezo wako. Tuone nguvu zako. Tuone miujiza yako. Tuone ukitufungua. Tuone baraka zako Bwana.
Yes.
Lord Jesus. Lord Jesus.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Twende kwa nani sisi isipokuwa wewe Mungu Yehova? We surrender to you, Lord Jesus.
Yesu,
We commit it to your Holy Spirit.
Yesu, Yesu Kristo, Baba yetu na Mungu, Baba yetu na Mungu wetu, Yesu wa Nazareti, Mungu wa msamaha,
Lord Jesus. Jesus. Lord,
Mungu wa msamaha, Mungu wa rehema,
have mercy, Mahanaim Church. We surrender to you.
Mungu wa
Tunajinyenyekeza Bwana.
tunaomba nao Bwana,
Gairi mabaya kwenye kanisa letu Bwana.
tuko mbele zako Bwana, tuko mbele za uso wako Bwana,
Geuza moyo wako tena Bwana kwetu. Tuone uwezo wako.
tunakuhitaji Emmanuel, tunakuhitaji Emmanuel, tunakuhitaji Bwana Yesu, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema Bwana, tunahitaji neema ya damu yako Bwana.
Tuzione nguvu zako katikati yetu Bwana. Samehe uovu wetu Bwana. Samehe Bwana. Bwana,
Fanya upatanisho katikati yetu Bwana Yesu, tukumbuke kwa rehema zako Yesu Kristo.
ni wewe peke yako tunayekuhitaji Bwana.
Hii ni kazi yako Bwana Yesu, hii sio Kazi ya mwanadamu Yesu Kristo.
Yes. Usituondolee Roho wako Mtakatifu Bwana.
Nyumba hii inakuhitaji.
Tusamehe mabaya yote Bwana, kwa maneno ya vinywa vyetu
Wachungaji tunakuhitaji Baba. Viongozi wanakuhitaji Yesu.
Bwana,
Usitupungukie Bwana Yesu.
tunakuhitaji.
Usituache Mfalme.
Jaze Bwana kanisa la Mahanaim, tunakuhitaji wewe, tujaze Bwana, tujaze.
Yesu, Yesu, Yesu,
Jaza kanisa la Mahanaim, jaza nguvu kanisa la Mahanaim, jaza uponyaji Bwana, jaza ishara na miujiza na maajabu Bwana.
wewe ndio neema yako tunahitaji Yesu Kristo.
Nirejeshe
Udhihirisho wako tunauhitaji Bwana Yesu.
furaha yako
Karama zako tunazihitaji Bwana Yesu. Matendo yako makuu tunayahitaji Yesu Kristo.
nafsi yakutamani.
Dhihirisha ukuu wako ndani ya madhabahu ya Mahanaim. Dhihirisha nguvu zako katikati yetu Bwana.
Nijaze
Dhihirisha rehema zako Mwana-Kondoo wa Mungu.
Roho Mtakatifu,
Karama na vipawa Bwana Yesu. Neema yako ya
niweke karibu nawe,
Yesu Kristo, Mungu mwaminifu. Twende kwa nani tena Bwana?
nirejeshe
Tumkimbilie nani tena kama sio wewe Baba?
furaha yako
Wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio faraja ya kweli.
Baba. Mahanaim tunakutamani leo Bwana.
Wewe ndio nguvu zetu Yesu. Shuka na uweza wako katikati yetu Yesu.
Nijaze Roho Mtakatifu jioni ya leo, niweke
Shuka na neema yako kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste Bwana. Kama siku ya Pentekoste, shuka tena katikati yetu Bwana.
karibu nawe,
El Shaddai, Adonai, dhihirika Bwana,
nirejeshe furaha
dhihirika Bwana juu yetu. Karama zako Bwana, udhihirisho wa nguvu zako Bwana Yesu, udhihirisho wa neema yako Yesu Kristo.
ya wokovu Baba, nafsi yangu nakutamani.
Kumbuka.
Ewe Mungu Yehova, neno lako linasema wewe si mwanadamu useme uongo, wala sio mtu hata ujute. Baba, kwa unyenyekevu mkubwa, neno lako Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15, neno hili likatimie kwenye kanisa letu Mahanaim. Imeandikwa, sasa macho yako wewe Mungu Yehova, sasa macho yako ewe Mungu Yehova yatatukumbuka, na masikio yako yatasikiliza maombi yetu, yale ya watu tutakayoomba katika kanisa hili la Mahanaim Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Sulemani alipomaliza kuijenga nyumba akasema, yoyote atakayeingia katika nyumba hii akikuomba kwa jina lako ukamsikie. Baba, wewe sio mwanadamu, hili ni neno lako. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15. Kuanzia leo yoyote atakayekuomba katika nyumba hii ya Mahanaim, Baba ukamsikie, Baba ukamjibu. Na jioni ya leo kila mmoja uliyetupa neema ya kuingia kwenye nyumba hii Baba, madam tumeomba kwa ajili ya kanisa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na sisi kila mmoja akapokee haja ya moyo wake, kila mmoja akapokee haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Anahitaji baraka za Mungu Yehova, apokee baraka za Mungu Yehova katika jina la Yesu. Anahitaji uzima, anahitaji uponyaji, anahitaji baraka kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Baba, utukumbuke sisi leo tumesimama kuomba kwa ajili ya kanisa lako Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, I declare and I proclaim in the mighty name of Jesus Christ, receive in the name of Jesus, receive in the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ we pray, amen.
Amen.
Clap your hand to Jesus Christ.
Asante.
Neema yako
Yes, Lord Jesus. Andaa sadaka yako.
kanisa lako likujue,
Andaa sadaka yako. Katika uwepo huo kwa wakiendelea kutuongoza. Shandera batarabo shaka karabo shaka taraba.
funua neema yako,
Sharabo shaka yandere bishataba.
watumishi wako wakujue, funua Watoto wako tukujue, neema yako,
Andaa sadaka yako, andaa sadaka yako. Ninakuomba sadaka yako ielekeze kwenye neno hili.
neema yako,
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15.
Kristo.
Mwambie Mungu kila atakayekuomba katika nyumba yako hii, kwenye madhabahu yako hii, basi Bwana umjibu. Iombee sadaka hiyo. Omba kwenye nyumba hii ya Mahanaim, kanisa hili la Mahanaim Tanzania.
neema yako,
Baba ukatusikie.
familia yangu ikujue,
Sadaka yako isimame kwenye neno hili. Mambo ya Nyakati 7:15.
funua neema yako,
Shata.
funua neema yako katika lango hili tukuone,
Omba kwenye sadaka yako.
funua neema yako,
Omba kwenye sadaka hiyo, omba kwenye sadaka hiyo.
maombi haya kufikie, neema yako,
Asante Yesu.
neema yako, oh, neema yako, neema yako.
Asante Yesu.
Haya ni maombi yangu kwako.
Asante Baba kwa ajili ya sadaka. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi.
Pendo kuu la Yesu lilitosha
Simama tumwabudu Bwana. Simama tumwabudu Bwana. Yes, Lord Jesus.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. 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 Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante tunapofikia mwisho wa kuahirisha ibada hii. Asante kwa ajili ya siku ya kesho pamoja na kesho kutwa. Baba, tunaendelea kukusihi neema yako na uwepo wako uzidi na uendelee kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo, kila atakayeondoka Baba, neema yako iende pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini. Amen. Kesho tutakuwepo tena hapa kwa neema ya Mungu kuanzia saa 11. Ijumaa tutakuwepo tena hapa kuanzia saa 11, lakini Ijumaa hatutakuwa na mkesha. Tunapokuwa unaondoka, Baba, ninaomba kwa ajili ya sadaka hizi, nazibariki na kuzitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, zipate kibali mbele za uso wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.
Damu ya Yesu ikulinde na
Neema ya Mungu juu yako, naachilia neema ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu.
huru kwa damu ya Yesu.
Neema ya Mungu juu yako, naachilia neema ya Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu Kristo juu yako, neema ya Yesu Kristo juu yako.
Damu ya Yesu ikulinde na mikono ya adui kwa Yesu Kristo.
Uwe na uzima na kataa magonjwa. In the mighty name of Jesus Christ. Receive healing, receive healing in the name of Jesus. Na vunja na kuharibu kila nguvu za giza kwa jina la Yesu. Amen.
Naita uzima wa Yesu kwako huyu.
Neema ya Mungu iwe juu yako. Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Naita uzima wa Yesu kwako huyu. Napiga kila roho iliyoingia. Na ng'oa mshale wa adui.
Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Ng'oa mshale wa adui. Toka achia mwili huu. Toka achia mwili huu.
Amen.
Toka achia mwili huu. Moto wa Yesu Kristo. Na ing'oa mishale ya mauti. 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 Na ing'oa Yesu Kristo. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Uwe huru kwa damu ya Yesu.
Kweli ila sifa zangu
Damu ya Yesu kulinde kwa Yesu Kristo. Amani iwe kwako kwa damu ya ulinzi wa damu ya Yesu juu yako.
Bwana zikupani moyo wangu
Damu ya Yesu kufunike, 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 damu ya Yesu kufunike.
yeah.
Nang'oa kazi ya adui, nang'oa kazi ya adui, nang'oa kazi ya adui, nang'oa kazi ya adui kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kusifu kweli ila sifa
Weka huru, weka huru, weka huru